Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Kawaida mbwa akuangaliapo ni kama anataka kukwambia kitu au kutaka kujileta karibu na wewe. Ndiyo, mbwa hutumia misuli maalum ya macho ili kuvutia hisia zako. Watafiti wamebaini kuwa wanyama aina ya mbwa wana misuli inayoweza kuyageuza macho yao ili kuwavutia binadamu. Misuli hiyo maalum pia inawezesha mbwa kubadilisha macho yao kiasi cha kufanana na macho ya mtoto mchanga, njia inayomfanya binadamu kumjali na kumpenda zaidi. Utafiti huo umegundua kuwa macho yao yanawafanya mbwa wanaofugwa kujenga uhusiano wa karibu na binadamu. Tafiti zilizopita zinaonyesha kuwa hali hiyo inawavutia sana binadamu na kujikuta wakiwapenda sana mbwa. Lakini utafiti huu wa sasa kutoka Uingereza na Marekani unaonyesha kuwa kumekuwa na mabadiliko ya kimaumbile katika macho ya mbwa ambayo inawezesha kuwasiliana katika hisia tofauti. Mbwa ana uwezo wa kutumia kope zake kufanya kitu ambacho watafiti wanakiita kuwa kope zinazotoa ujumbe na kujenga hisia kuwa ana uwezo wa kuwasiliana kama mwanadamu. Imegunduliwa kuwa mbwa anapogeuza kope zake mara kwa mara huashiria kwamba anahitaji mwanadamu awe karibu naye. Hilo limesemwa na mmoja wa watafiti hao, Dr. Julien Kaminski kutoka katika chuo kikuu cha Portsmouth. Misuli ya macho ya mbwa huwawezesha kuyafanya macho yao kuonekana makubwa au kuyafanya kuonekana kama ya mtoto mchanga, hali wanayoitumia wakiwa na huzuni. Alisema kuwa wanadamu huenda wakawa na hisia za kuwajali mbwa bila ya wao kutumia misuli maalum, hali ambayo inaweza kuimarisha zaidi uhusiano kati ya mnyama huyo na binadamu. Kuna ishara wazi kuwa mbwa walitumia misuli hiyo kugeuza kope zao baada ya kufugwa kama mnyama nyumbani aliyetokana na mbwa mwitu, alisema Dr. Kaminski katika utafiti huo uliochapishwa katika jarida la kitaifa la Science nchini Marekani. Matokeo ya utafiti huo kutoka Uingereza na Marekani yanaashiria kuwa maumbile ya uso wa mbwa yamebadilika kwa zaidi ya maelfu ya miaka tangu walivyoanza kuishi na binadamu. Tafiti zilizopita zinasema kuwa mbwa wanatumia zaidi misuli hiyo kubadilisha macho yao na kuyafanya madogo wakati binadamu wanapoangalia, kuashiria kuwa ni tabia wanaoifanya kwa makusudi kwa lengo la kuwavutia wanadamu. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.